Haya, niko airport jamani, tuna board lakini ngoja nitume tu voice note nyingine ya kawaida. Timu yetu leo imekamilisha usajili kweli wa Yannick Litombo Bangala kutoka Young Africans, na ni mkataba wa miaka 2 akijiunga na sisi wafalme wa Chamazi kwa ajili ya kukiboresha tu kikosi chetu kuelekea msimu ujao, kwa sababu ni msimu ambao tumedhamiria kuwa miongoni mwa timu tishio. Kwa hiyo Yannick Bangala anaingia kwenye timu yetu ili kuja kuongeza nguvu, na hii ni baada ya kufaulu vipimo na vya afya, kitu pekee ambacho kilikuwa kinatufanya tusubiri kidogo kumtangaza, lakini baada ya kulikamilisha hilo kwa ukubwa wake, basi ni rasmi sasa mchezaji huyu anajiunga na sisi, na moja kwa moja baada ya kikosi chote kutua nyumbani Tanzania atajiunga nao, na tuombe Mungu inshallah atakuwepo kwenye msafara wa kikosi kule Tanga kwa ajili ya michezo ile ya Ngao ya Jamii. Tunategemea makubwa kutoka kwake kwa sababu ni high quality defender, ni high quality midfielder, ni kiongozi uwanjani, ni mchezaji ambaye anaweza kuyavaa majukumu yoyote pale ambako anatakiwa kuyavaa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa rasmi kutoka klabuni kwetu, na tumwombee kheri ili aweze kutukamilisha, lakini vinginevyo tumedhamiria kuwa miongoni mwa timu kubwa, tumedhamiria kuwa timu tishio, tumedhamiria kufanya vizuri msimu ujao.
Nadhani umeshamsikia afisa habari wa kikosi cha Azam HASHIM IBWE akithibitisha kufanya biashara na Young Africans kwa kumnunua Yannick Litombo Bangala, mzee wa kazi chafu, kwa mkataba wa miaka 2. Sio mchezo, ilikuwa ni sakata ambalo lilikuwa na mambo mengi kweli kweli. Bangala akishinikizwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans kuanzia mwishoni mwa msimu uliopita baada ya mechi ile ya Tanga. Bangala alikuwa akishinikiza kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans na leo imekuwa kweli. Yannick Litombo Bangala, mzee wa kazi chafu, anaelekea huko Azam FC kwa mkataba wa miaka 2, na Azam msimu huu wamezamiria kweli kweli. Usajili ambao wameufanya ni usajili mkubwa, kina Faisal Salum, kina Bangala kama hivi ambapo unaona tunasubiri kuiona Azam mpya msimu unaokuja. Msimu unaokuja tunaamini Azam itakuwa ya moto kweli kweli. Bangala anaenda kujiunga na Azam akitoka kwenye kikosi cha Young Africans. Ameshinda mataji mawili ya ligi kuu NBC Premier League, mataji mawili ya ngao ya jamii, mataji mawili ya Azam Sports Federation, lakini anaondoka kama MVP wa msimu uliopita kabla ya Fiston Mayele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja kwenye kikosi cha Young Africans, amejidhihirisha kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hata ijawa shida baada ya kuachana na Young Africans, imekuwa ni haraka haraka sana. Bwana Yannick Litombo Bangala tayari tena amepata timu nyingine ya Azam FC. Tunasubiri kumuona Yannick Bangala mpya kwenye kikosi cha Azam FC. Je, atakuwa yule mzee wa kazi chafu, mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, alishapita pale Morocco kwenye kikosi cha FAR Rabat, kule Congo kwenye kikosi cha AS Vita, kafanya mambo mengi kweli kweli makubwa, kacheza kwenye timu ya taifa ya Congo. Na uzuri wa Yannick Bangala anakupa advantage, ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Anacheza eneo la kiungo, lakini anayecheza eneo la beki pia. Kwa hiyo tunasubiri kuona, na hii kwa Young Africans imeanza kwa thank you imetolewa kwa Yannick Bangala, na taarifa ambazo tuko nazo za uhakika inafuata thank you ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameuzwa kwenye kikosi cha Pyramids kwa dau ambalo linatajwa kuwa ni bilioni 2.8. Inasemekana naye kwa siku hizi za karibuni atapewa thank you. Lakini pia soda ya Pemba, soda ya Bemba, Juma Shabani, fullback huyu kweli kweli, naye tayari tunaambiwa biashara imeshaisha, lakini huyu taarifa za ndani kabisa anatoka bwana Tanzania kabisa, yeye hataki tena mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Yannick Bangala mchana huu ametambulishwa kwenye kikosi cha Azam FC, na tayari afisa habari amethibitishwa kwamba ataungana na wachezaji wenzake wa Azam ambao wako pale Esperance, wako pale Tunisia kujiandaa na msimu unaokuja, na tayari walipata michezo kadhaa kwenye ardhi ya pale Tunisia. Wamecheza na US Monastir, wamecheza na Esperance di Tunis, tayari mechi hizo zimeshapigwa. Kwa hiyo sisi tunakaa tunasubiri sasa kuona Azam hii itarudi kwa ukubwa wa namna gani. Wana nyakati ambazo Azam FC wamefanya usajili tu, sio usajili bali ni usajili mkubwa na ubora. Ni msimu huu wachezaji wengi ambao wana ubora mkubwa wameingia kwenye kikosi cha Azam. Azam wamedhamiria kweli kweli na wameng'oa wachezaji wawili mahiri kweli kweli kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, wachezaji ambao walikuwa ni regular startup kwenye kikosi cha Young Africans. Namzungumzia bwana Faisal Salum Feitoto Tayari alishatimikia kwenye kikosi cha Azam akitokea Young Africans, lakini bwana Yannick Litombo Bangala tayari alishajiunga na kikosi cha Azam FC akitokea kikosi cha Young Africans, lakini kuna watu kama walivyo akina Alassane Diao nao wamesajiliwa pia kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo ni Azam ambayo msimu unaokuja inaonyesha kuwa kuja kwa radha ya tofauti kidogo, inaonyesha kuwa serious, inaonyesha kuwa committed, inaonyesha kuwa focus. Lakini sisi kikubwa tunasubiri kwa sababu mashindano maalum sasa hayako mbali. Tutaanza kushuhudia Tanga pale kuanzia tarehe 9, tutaona mechi za Azam, I mean mechi za Ngao ya Jamii tutaona. Lakini nao Young Africans sio kwamba ni kinyonge sana, wameshaziba mapengo ya baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi kana Jonas Gerard Mkude Nungunungu, na Ali Kamwe siku hizi anasema Jonas Gerard Mkude tusimuite tena Nungunungu, ni homeboy. Homeboy yuko pale ameingia, lakini Pacome Zouzoua wenyewe wanamuita sio Zouzoua, yule ni Zizu ameshaingia pale tayari. Kwa hiyo Zizu Master yuko pale kuchukua nafasi ya Yannick Bangala, lakini pia Yao Toura, fullback ya mpira hii kweli kweli, nayo yuko pale, lakini amekuja defender huyo, unaambiwa sio nusu mtu nusu chuma, huyu ni chuma mtu, yani huyu ni chuma moja kwa moja.
Yao yao.
Gift Fred, huyu ni chuma moja kwa moja, lakini bado tunasubiri surprise ya striker ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Fiston Mayele.
Ya Gift, eh? Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme tu naona ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kweli kweli, lakini pia sio hizi timu tatu tu ambazo zimesajili. Unaona pia Singida Big Star wamemshusha nusu mtu nusu chuma Joash Onyango, na tarehe 2 watatumia siku hiyo kutambulisha wachezaji wao, na kwa taarifa tulizonazo tuna wachezaji wengi tu muhimu na wazuri pia ambao wameingia pale. Thomas Ulimwengu wote tunamfahamu, amezunguka kwenye vilabu mbalimbali Afrika hapa. TP Mazembe kacheza kwa mafanikio makubwa, inasemekana yuko pale Singida Big Stars. Lakini pia Bernard Morrison mtoto mtukutu, inasemekana ameenda Singida, lakini kwa siku hizi za karibuni tunamuona anapiga ndondo hapa Dar es Salaam. Sasa tunajiuliza, hii inakuwaje, huyu mchezaji wake nani? Bwana Bernard Morrison amesajiliwa na Singida Big Star, lakini bado anaonekana akiwa anapiga ndondo hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ligi ya msimu unaokuja inaonekana kuwa ya kiushindani, ligi yenye nguvu, ligi yenye kukamiana, kwa sababu timu zimesajili, timu zimejipanga, na of course kama ambavyo unaona usajili huu ambao tumekusogezea. Kwa hiyo tusubiri, tunaanza kushuhudia pale pale Tanga, tuone kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yatajitokeza. Mechi ya kwanza itakuwa kati ya Singida Big Star na Simba, lakini mechi ya pili itakuwa kati ya Azam na Young Africans. Na watu wengi mechi ya Yanga wanaitazama kama mechi ya kisasi. Tukumbuke Yanga alimfunga Azam ndani ya uwanja, Azam kamfunga Yanga nje ya uwanja, nikiwa namaanisha kwamba fainali Yanga alimchabanga Azam goli 1-0. Azam akaenda kujibu mapigo kwa Faisal Salum, akatemesha kilio. Sasa hivi kapigisha kiberiti kwa Yannick Bangala. Dada Young Africans kapoteza wachezaji wawili ambao walikuwa ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo mechi ya Azam na Yanga sisi tunaitazama kama mechi ya kisasi, tunaitazama kama mechi ya malipo, tunaitazama mechi kama mechi ya kivumbi na jasho. Kwa hiyo tunasubiri muda, tusubiri tuone mandhari ya Tanga itakuwa vipi, lakini naamini kwa namna ambavyo timu zimesajili, kwa namna ambavyo timu hizi zimejipanga, Yanga, Simba, Azam, Singida Big Star, I believe tunaenda kushuhudia ligi ngumu kweli kweli. Lakini lishike hivi. Bwana, here we go. Yannick Bangala sasa ni muuza juice lamba lamba, matajiri wa Chamazi.
Matajiri wa Chamazi.